Na mtazamaji wa TBC, tunaomba radhi kwa kukatisha matangazo yaliyokuwepo hewani na ni mwendelezo wa kampeni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Ilikuwa ni Bahi, sasa tutaelekea huko Manyoni. Kumbuke kwamba ni siku 13 mtawalia kuelekea zile siku kadhaa za kuweza kunadi sera, mikakati na mipango kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mwenzangu huko ni Esero Mafuru akituletea mwendelezo wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, ambapo mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan akiendelea kunadi sera zake safarini kuelekea Singida ambako kutakuwa na mkutano mkubwa. Kwako Esero Mafuru.
Asante sana Njaba Mwaijibe kutoka studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa TBC1, matangazo mbashara kutoka kati mwa Tanzania, na hapa ni mkoani Singida. Lango la kuingilia Singida ni wilaya ya Manyoni. Hivi leo kwa mara nyingine tena mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan anaendeleza mwendo wa kampeni kwa nchi yote ya Tanzania. Asubuhi amekuwa Bahi, mkoa wa Dodoma, kati mwa nchi na kufunga kabisa mkoa wa Dodoma, na sasa anaingia Singida kwa upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Manyoni ambayo ni wilaya miongoni mwa wilaya tano za mkoa wa Singida au kati ya halmashauri saba za mkoa wa Singida, atasimama na wananchi ambao wamekwisha fika hapa tangu asubuhi kumsubiri kuendelea kunadi sera za Chama cha Mapinduzi katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Mchakato huo kwa hapa Singida katika majimbo manane ya uchaguzi ambayo tayari yamekwisha onesha nia ya kusimamisha mwangwi wa kutafuta kura za wananchi.
Msafara wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ndo unaingia katika viwanja hivi. Niombe wanaikungi tunyanyue bendera na mikono juu.
Na wakati nikizungumza, gari lililombeba mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr.
Ambaye atanyanyua angalie yupo mikono juu katika hii.
Samia Suluhu Hassan nalo linaingia katika maeneo haya. Wagombea kutoka majimbo saba ya uchaguzi ya CCM kupitia Chama cha Mapinduzi kwa majimbo ya Singida mjini, jimbo la Ilongero, jimbo la Iramba Mashariki, jimbo la Iramba Magharibi, jimbo la Ikungi Mashariki, jimbo la Ikungi Magharibi, jimbo la Manyoni ambalo limegawanywa kuwa katika majimbo mawili na jimbo la Itigi.
Wasemaza kweli, umefurahi sasa, uongo kweli? Haya, Manyoni, nyanyua mikono juu, mtu wa Manyoni, punga mikono juu, mwangalie yule ambaye hajanyosha mkono hapo, hapo. CCM
Wilaya ya Manyoni ambayo ndiyo mwenyeji wa mwanzo kwa mkoa wa Singida hapa inayo majimbo mawili, jimbo la Manyoni na jimbo la Itigi.
Chama cha Mapinduzi tumetaja kampeni zake kama ukiangalia mbele kuna helikopta inayopita juu inatafuta kura ardhini, lakini tunatafuta kura ardhini na baharini kuhakikisha ushindi wa kishindo wa mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na kwa upande wa Itigi, Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha Yohana Stefano Msita kupeperusha bendera yake, lakini Dr. Pius Stefano Chaya yeye atawakilisha Manyoni. Naam, gari hilo mdogo mdogo linaingia hapa kulielekea jukwaa kwa wananchi na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida na waratibu wa uchaguzi kwa upande wa ukanda huu wa Singida, Dodoma, lakini kwa upande mwingine mpaka Tabora, wakiongozwa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr.
Dr. Samia hoye! Mgombea ndo anaingia hapa. Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Manyoni, wapenzi na wakereketwa, naomba wote kwa ujumla wetu tunyanyue mikono juu tuweze kumlaki mgombea wetu wa urais. Ambaye hajanyoosha huyo ni nani wa Manyoni?
Bashiru Kakurwa, wako wamejipanga tayari kumpokea mgombea urais wa chama chao na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr.
CCM oye!
Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo ya kukupitisha kwa mkoa wa Singida.
Mlioko mbali sogeeni eneo hili ili muweze kumuona mgombea, na ukiangalia pale juu unaona bendera inapeperushwa na helikopta kuonyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi, nguvu ya CCM, lakini kuashiria kampeni za kisayansi na za kistaarabu.
Kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza kubadilishwa majina kwa baadhi ya majimbo katika mkoa wa Singida. Katika wilaya ya Manyoni, jimbo la uchaguzi la Manyoni Mashariki sasa limebadilishwa jina na linajulikana kama jimbo la uchaguzi la Manyoni.
Mgombea ameshuka, nyanyua bendera na mikono juu.
Naam, anasalimiana sasa na wenyeji wake ambao wamekwisha tangulia hapa, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr.
Wana Manyoni,
Samia Suluhu Hassan na Abbas miongoni mwa yes, analipanda jukwaa sasa kuelekea kwenye shughuli yenyewe ambayo na mimi kwa nafasi ya pekee sana na nikupeleke kwenye kuyasikiliza matangazo haya mbashara kwa eneo hili la Manyoni, tukasikilize nini ambacho kinaendelea kwa upande mwingine, wakati mgombea urais akipanda jukwaa lenyewe.
Wana Manyoni hoye! Tunaomba mgombea wetu wa urais aweze kuketi. DJ, tunaomba mgombea aweze kuketi na viongozi. Wana Manyoni mpo?
Wangapi mmefurahi kumwona Dr. Samia mgombea urais? Weka mikono juu. CCM oye! Dr. Samia oye! Wataweza kweli? Twende CCM, CCM oye! Baada ya kumkaribisha mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ninaomba tufungue mkutano wetu kwa dua na sala. Hivyo niombe nimkaribishe Sheikh Hassan Maulidi Nagoe kwa ajili ya dua. Karibu sana shehe wetu. Wana Manyoni hoye! Wana Manyoni hoye! Wangapi tunatiki Oktoba 29 kwa Chama cha Mapinduzi, wabunge, madiwani na mgombea urais? Asante, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد wa min sharri hasidin idha hasada. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakuomba umlinde Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kutokana na mahasidi wanayehusudu, wasiopenda neema tulionayo Tanzania, wasiopenda maendeleo ya Tanzania, wasiopenda uchapakazi wa mama yetu. Mwenyezi Mungu, angamiza mashindano yao, angamiza njama zao, ondoa balaa zao, tubariki wa Tanzania na umbariki mama yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa bariki wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manyoni hoye! Naomba nimkaribishe Mchungaji Godfrey Matima kwa ajili ya sala. Karibu sana.
Amen. Na tuanze kuomba sote. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Sante kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umewapa kwa miaka hii mitano ya kugombea urais. Na kuomba Baba watunze, walinde, wahifadhi, waepushe na balaa zote ambazo adui huzipanga juu yao. Tunakuomba Mfalme, endelea kuwatunza usiku na mchana, waendelee kuuza sera kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa amani ambayo ipo nchi yetu. Tunakusihi Baba ikaendelee kudumu na kudumu kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Manyoni hoye! Naomba baada ya kupata dua na sala niweze kufanya utambulisho mfupi. Tunaye naibu katibu mkuu bara Comrade John Mongella, naomba wapungie mkono. CCM oye! Lakini tunaye ndugu Rabia Hamid, katibu wa NEC na mahusiano ya kimataifa, naomba pia wapungie mkono. Comrade Rabia hoye! Lakini pia tunaye ndugu Bashiru Ally Kakurwa, katibu mkuu mstaafu wa CCM na mratibu wa kanda hii ya